Mungu anachokifanya sasa, Mungu anaanza kupanda mbegu yake. Sasa Mungu akagundua, adui naye amejipanga, anataka avune watu walioomba kwa sura na mfano wangu, nataka watu waende mbinguni. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani hata kama mwenye dhambi amekibuku namna gani kwenye dhambi, yeye Mungu amwazi kumwangamiza, anawaza kumuokoa. Mungu hawazi uharibifu, yani amharibu, anawaza kumuokoa. Kasome kitabu kama unajua kusoma, kama ninachosema ni cha uongo, kasome kitabu cha Yona, ndio utajua kwamba Mungu ni wa ajabu mno, ni wa rehema nyingi sana, na fadhili zake ni za ajabu mno. Yona aliambiwa, bwana nenda Ninawi. Yona akashindana na Mungu, hakutaka kwenda Ninawi, akakataa katu katu, mpaka akatupa baharini, akamezwa ndani ya siku 3 kwenye tumbo la samaki. Sasa ile ahubiri injili iliyo nzuri kwa kweli, lazima afe, akafa siku 3. Lakini baadaye akaenda kuhubiri injili baada ya kutoka kule na hasira. Akahubiri injili, akawaambia watu wa Ninawi, mtaangamia, mtakufa, mtafanya nini? Akasema yale maneno kwa ukali sana. Alafu akashangaa baada ya siku kadha, wakati kama siku 3 zimepita sijui, watu wa Ninawi wakaanza kuvaa magunia, wakatubu, wakaomboleza, wakatubu. Alafu Yona akaenda akakaa chini ya mti, anakasirikia Mungu tena. Haambia, mimi nilikuwa nafikiri unawaangamiza, unawachoma, alafu sijaona wanakufa. Mungu akamwambia, acha ujinga wewe. Hebu nenda kakae chini ya mti. Akaenda kakaa chini ya mti. Mti una kivuli. Jua alikuwa anawaka. Mungu akafanya hivi. Akachukua yale majani kwenye ule mti, akaputia majani yote kwenye mti. Alafu jua likawa linamwakia. Akamwambia, unaona hicho nilichokifanya? Akamwambia, unasikia? Yaani mimi niumbe watu kwa sura na mfano wangu, alafu niwateketeze niwaangamize wote. Imekuwaje wewe? Wewe uliniambia kwamba unaangamiza. Sasa lakini si wamesikia? Ulichowahubiria si wamesikia? Wakatubu. Sasa kama aishatubu unataka niwaue nini? Kwa hiyo Yona hakuelewana na Mungu, yaani ufikiri kwamba anatarajia Mungu aangamize. Mungu anavyowaza na mwanadamu tunavyowaza tofauti sana. Mungu ni wa tofauti mno na wanadamu. Hawazi kama tunavyowaza. Sisi akili tunafikiria aangamize. Wewe unaona dhambi, lakini yeye anaona mtu anatubu. Anaziona fadhili zake na rehema zake kizazi vingi alivyoviachia, anaziona. Na anatamka tu, anasubiri tu mmoja atamke ile neno tuliende likakavyo vizazi vyote, pa waokolewe wote. Na ndio maana ukiangalia kila familia nyakati za mwisho unaokaribia, kila familia atapanda aliyookoka. Mimi nawaambia kama unafuatilia, fuatilia kila familia. Kila familia lazima atokee mmoja anayemjua Yesu. Hata kama ni wapagani, atapanda tu mbegu yake ili wengine wasife wote. Iwepo tu mmoja anayeomba. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakifanya akagundua, kwa namna yoyote hii sasa inabidi na mimi nitengeneze jeshi. Sawa, nitengeneze jeshi langu. Ili jeshi langu ni movement kabisa. It is a movement. Ni vikundi mbalimbali vitakachokuja. Kazi yake havitulii, havinyamazi, vinaomba. Sawa, eh? Vinaomba, vinahubiri habari za Yesu, zinasema habari njema, zinawaambia watu tubuni, aminini Injili, Yesu anakuja. Akaiweka kila sehemu.